Endelea.
Hizi ni aya za kitabu kielezacho kila yanayohitajiwa katika dini.
Endelea.
Huenda wewe Nabii Muhammad utaangamiza nafsi yako kwa sababu hawawi Waislamu.
Endelea.
Tungependa tungewateremshia kutoka mbinguni muujiza.
Unaona, Mwenyezi Mungu anasema tungependa tungewateremshia kutoka mawinguni miujiza ili
Inaendelea kusema zikaunyenyekea shingo zao, wakafuata wakitaka wasitake.
shingo. Endelea. Mwenyezi Mungu angetaka angefanya hayo, awalazimishe nyinyi mfuate.
Lakini hatutaki kulazimisha mtu kusilimu,
Lakini hatutaki kulazimisha mtu kusilimu.
wala hawafikii ukumbusho mpya utokao kwa mwingi wa rehema, ila hujitenga mbali nao.
Wala tulia. Kwa hivyo kaka yangu, aya imesoma. Sisi hapa hatuko kwa ajili ya kukulazimisha wewe. Sawa? Nataka unielewe vizuri, hapa tuko kwa kukulazimisha wewe. Mpaka saa hii unakazana kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Haiwezekani kwamba kitabu cha Mungu kianze kumtukana Mungu, kimdhalalishe Mwenyezi Mungu. Unanielewa vizuri kaka yangu? Unanielewa vizuri? Mfano mimi nitakupa wewe, umeniambia unaiamini Biblia, sawa? Kama unaiamini Biblia, hebu sikiza Biblia inasema nini. Mwalimu
Niko baba, niko
23:17 Isaya 17 Isaya.
23:17 Isaya. Nimefika hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Ehe. Hata Mpe maiki kidogo, chukua maiki. Hata azijui andiko, anaangalia sasa, anatafuta. Sisi tumehifadhi. Biblia inasema hata itakuwa mwisho wa miaka
70
Bwana ataizuru nchi ya nini?
Tiro.
Bwana anayezungumziwa hapo ni nani?
Nenda aya ya 26.
Na kuuliza hapo, tusipoteze muda. Hilo andiko
Maandiko atasema yenyewe, sinilazimishe.
kaka yangu, hapo hatukuja kupoteza muda. Bwana anayezungumziwa hapo ni nani?
Bwana anayezungumziwa hapo ni Tiro mwenyewe.
Mwalimu, hebu chukua hiyo mic. Chukua mic. Sasa ngoja kufundisha. Usije ukasema nachukua muda mrefu kwa sababu kujibu unakataa. Sasa mimi nafundisha. Rudia andiko.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana, capital letters, Bwana
Bwana ya capital letters inasimamia nani? Mpe mic. Bwana ya capital letters ndani ya Biblia inasimamia nani?
Falme ya Mungu.
Ehe, asante. Ulikuwa unashindwa nini kujibu ni Mungu? Mpe mic. Chukua mic. Nilikuwa nataka ujibu tu. Kumbe anajua ni ubishi tu. Maliza sasa. Kumbe hapa nasema Bwana ataizuru nchi ya Tiro. Kwa hivyo inamaanisha Mungu ataizuru nchi ya Tiro. Sasa ngoja tuangalie huyu Mungu alifanya nini. Endelea.
naye
Naye huyu Mungu sasa naye
atarudi apate ujira wake.
Subiri. Wewe unatuambia Biblia kitabu cha Mungu, lakini tunashangaa Biblia inamdhalalisha Mungu, inasema Mungu atarudi apate ujira wake. Wewe baadaye utaniambia aliyomwajiri Mungu kibarua ni nani mpaka aje amlipe ujira wake mshahara. Endelea.
Inaendelea kusema atafanya ukahaba,
Hebu rudia tena.
atafanya ukahaba
Biblia inasema Mwenyezi Mungu atafanya ukahaba. Ni nini maana ukahaba? Ni uasherati. Endelea.
pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Tena tunaambia huyo Mwenyezi Mungu ukahaba wake atafanya hapa hapa juu ya uso wa dunia. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mpe. Kaka yangu, ni nini maana ya ukahaba?
Naam. Kahaba,
Ukisikia kahaba maana yake ni nini?
mtu mzinifu.
Mzinifu. Kwa hivyo Biblia tulisoma andiko tukakubaliana kwamba Bwana ya capital letters ni nani?
Naam. Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mungu atakuja kwenye uso wa dunia afanye nini?
Wacha nikuelimishe.
Kaka yangu, andiko liko wazi. Sasa mimi naona labda mimi na yeye tuelewane. Mimi sitaki kubishana na wewe. Nitakubadilishia mwalimu wangu, labda lugha yako mimi nakuelewa.
Sikiza mwalimu, tafadhali.
Subiri, subiri.
Tafadhali, samahani mwalimu wa somo.
Ngoja, ngoja, ngoja kaka. Mara ya kwanza umenijibu vizuri kabisa.
Tukakubaliana kwamba ni Mungu. Ama ni mimi ama ni huyu jamani? Si alinijibu huyu. Akasema Bwana capital letters ni Mungu, tukakubaliana. Alafu baadaye alipoona kwamba ile andiko linambana, sasa anaanza kuleta sababu. Sasa andiko limesema kwamba Mwenyezi Mungu atafanya uzinifu, sawa?
Sikiliza mwalimu, usiende vile unavyotaka wewe, sio mbona naelewa.
Ngoja. Ni sawa si sawa?
Umeuliza swali nisikilize, usinilazimishe niende vile unavyofikiria.
Haya. Sikulazimishi, lakini hapo imeandikwa vipi?
Sasa tulia, twende taratibu, twende taratibu.
Haya, twende taratibu.
Andiko lako mwalimu ulilolitoa si baya kabisa, ni zuri.
Ni zuri eh?
Kwa nini? Mimi nakusapoti, ila huelewi.
Haya, nieleweshe.
Andiko hilo limefikia katikati ya mazungumzo ambayo yameanza kuzungumzwa na Isaya, na mwisho wake katika aya 17 wewe ndio umeanza katikati, lakini katika aya ya 18 mpaka 20 ukisoma inaelezea habari hiyo ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayerudi kuwalipa binadamu ujira kwa kufanya dhambi ya ukahaba. Maandiko yanasema Mwenyezi Mungu atatoka mbinguni, atakuja katika ulimwengu, katika nchi ya Tiro kuweza kulipa binadamu kwa madhambi yao walioyafanya.
Sawa. Sawa. Sawa, nimekubali.
Sasa wewe ukisoma aya katikati utawatatiza watu ambao wanakusikiliza, wanakuona wewe ni mwenye ufahamu na ili hali hujafahamu.
Nimekubali. Nimekubali. Haya, sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana nakuangalia tu.
Haya, sawa. Sasa ngoja.
Anza aya 15 mpaka 20, usize vitu wewe.
Ngoja. Ngoja. Ngoja.
Soma.
Kaka yangu, kaka yangu.
Naam. Nakuelewa tu.
Ukienda kanisani, pastor akisema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hilo andiko liko sawa ama liko sawa?
Hilo lishaanzia hapo, lishaanzia hapo, ni sentensi ambayo imeanza. Ila kuna kauli ambazo nielewe, ila kuna kauli ambazo zinazungumzwa aya ikiwa katikati ya mazungumzo, haijahitimisha na wala haijaanza.
Imeanza. Ngoja, subiri kwanza, subiri. Kaka. Sawa, sawa. Sawa. Nakuuliza hivi, hilo ni andiko moja ama si andiko moja?
Unielewe mwalimu, hilo ni andiko moja, ila ni sentensi iko katikati.
Ngoja, subiri kwanza. Mbona na mbio? Wewe unaiamini Biblia?
Naiamini.
Aya, mpe huyo. Kama unaiamini mpe huyo.
Anze aya 15 mpaka 20, uangalie kama wewe hutafanywa mwongo sasa.
Aya, sawa. Aya, kama unaiamini, aya mpe huyo. Mpe huyo.
Apinga maandiko.
Aya, mwalimu.
Niko baba.
Timotheo wa pili 3:16. Subiri. Tutarudi hapo hapo. Tutarudi hapo hapo. Wewe umesema unaamini Biblia. Mimi naenda na wewe vile vile. Unataka kuleta mabishano. Yaani huyu ni kama vile mtu aniambie katika Qur'ani aya imesema inna dina inda Allahi al-Islam. Alafu mimi niseme hiyo aya imeanzia aya hii ya katikati.
Timotheo wangapi mwalimu?
Anza juu.
Timotheo wa pili 3:16 nimefika mwalimu.
3:16. Inasemaje?
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Mpe. Kaka yangu, unaiamini Biblia?
Naam, ndiyo naiamini.
Biblia inasema kila andiko.
Naam, kila andiko. Naam,
Ngoja, ukisikia andiko ni moja ama ni mengi?
andiko.
Ni moja, ni mengi?
Kwani wewe unajua ni moja au ni mengi?
Kaka yangu, ukisikia kila maandiko ni mengi ama ni moja?
Maandiko ni mengi,
Na ukisikia kila andiko ni moja ama ni mengi?
ni moja.
Ni moja.
Ndiyo,
Andiko hapo lasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
kwa mafundisho.
Katika Isaya 23:17 hilo ni andiko moja, sawa?
Ndiyo,
Kwa mujibu wa hilo andiko inamaanisha lafaa kwa nini?
linafaa kwa mafundisho.
Mbona wewe unaipinga Biblia unasema lazima nianzie juu?
Ni kwamba wewe huelewi statement jinsi ambavyo imeanzia historia mpaka imefikia pale.
Sawa, tufanye hivi.
Wewe ni huelewi, ila ukielewa historia inaanzia wapi mpaka inafikia wapi, utakuwa na ufahamu.
Ngoja. Ngoja. Kama mimi sielewi, kaka, kama mimi sielewi nisingetoa andiko kisha nikakurekebisha wewe, nikakupatia 3:16 Timotheo wa pili inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na mimi nikajua ni kweli, nikatoa andiko moja kwa sababu nakubali kwamba linafaa kwa mafundisho. Wewe ndio unaikataa Biblia, unalazimisha lazima nianze na juu. Kwani hilo andiko la 3:16 Timotheo ni la kweli ama ni la uongo?
Yote ni ya kweli,
Kama ni ya kweli, kwa mujibu wa hilo andiko linasema kwamba andiko moja lafaa ama halifai.
yanawafaa.
Kama lafaa, mpe huyo 23:17 na usiniwekee sheria ati nenda juu nenda chini.
Ni kwa sababu huwafundishi watu inavyostahili.
Usiniwekee sheria.
Na mimi siwezi kukubali upotoshe watu na ili hali andiko nalijua nasema nini. Hapo siwezi ingia. Usiwalazimishe watu usome aya 23, usome aya 17 ili wapotoshe watu. Na ninaelewa kauli inayozungumzwa ndani ya Biblia, huwezi potosha.
Haya, sasa wewe fafanua, ifafanue wewe 23:17.
Sasa nafafanua hivi, anza aya ya 15 mpaka 20. Usikilize inasema nini.
Msomee.
Mpaka 23.
Lakini mimi pointi yangu iko hapo 17 hapo.
Utaielewa. Hapo siwezi pita. Ndio utaonekana wewe ni mzuri ama unaponzea watu.
Haya, sawa. Sawa. Haya, tutajua. Wewe kama umeanza leo Biblia tutajua tu.
15 kitabu cha Isaya 23:15 inasema,
Basi.
basi itakuwa katika siku ile Tiro utasahauliwa miaka 70 kadiri ya siku za mfalme mmoja. Tiro utasahauliwa miaka 70 kadiri ya siku za mfalme mmoja, hata mwisho wa miaka 70 Tiro utakuwa kama vile ulivyo wimbo wa kahaba. Twaa kinubi, tembea mjini, ewe kahaba.
Tunaona hapa sasa ndio uelewe. Mungu anasema katika miaka 70 Tiro ndiye atakuwa kama vile kahaba. Kwa hiyo ni Tiro anaizungumzia hapa. Mwenyezi Mungu katika aya 17, tulia mwalimu.
Tiro ni mtu ama ni nchi?
Tulia, tulia.
Tiro ni mtu ama ni mji?
Tulia. Tulia nikueleze.
Nieleze alafu baadaye uniambie.
Tulia.
Haya, sawa.
Mwenyezi Mungu sasa baada ya kwamba Tiro atakuwa mfano kama vile mkahaba. Hasa Mwenyezi Mungu anakuja anazuru ili aweze kuwalipa binadamu ujira wao ukahaba.
Asante. Kwa hivyo ngoja.
Ataona sema Bwana Mwenyezi Mungu yeye atafanya ukahaba.
Sawa. Asante.
Haiwezekani, na Biblia haina maana hiyo.
Haya, ngoja. Kwa maana hiyo Tiro ni binadamu, sawa? Sawa.
Tiro ni mji ni binadamu. Ni mji unaokaa wanadamu.
Ni mji unaokaa wanadamu eh?
Tiro ni mji unaokaa wanadamu.
Mbona sasa ndio naambia Tiro ni mtu, mbona sasa unageuka eh?
Sasa sijui kama unanielewa.
Mbona lakini jamani
Ni mji unaokaa wanadamu ambao Mungu akizungumzia Tiro hazungumzii na ardhi, anazungumza na wanadamu wanaokaa katika mji wa Tiro.
Tiro eh? Hebu mpe arudie.
Usoma.
Wewe vipi utaelewa? Wewe utaelewa.
Sasa sikiza bro, sikiza vizuri ujue kama ni binadamu ama nini.
Sikiza vizuri Biblia. Mimi niwaambia huyo hajasoma huyo. Rudi klasini, rudi kwa klasi ukasome. Nenda theology wewe.
Aya inasema Isaya 23:17, hata
Sikiza vizuri, andiko linasema hata.
itakuwa mwisho wa miaka 70
Tulia. Jamani, nyinyi mko huko nje, hebu nisaidieni kama nina makosa mje mniambie. Itakuwa mwisho wa miaka 70.
Bwana, yaani Mungu, ataizuru nchi ya Tiro.
Bwana ambaye yani Mungu sasa mpe. Andiko linasema Mungu ataizuru nchi ya wapi?
Nchi ya Tiro.
Kwa hivyo ataizuru eh?
Tiro.
Mpe sasa. Maliza.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye
Bwana Kisha tunaambia huyu Bwana naye
atarudi apate ujira wake.
Endelea.
Inaendelea kusema atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Mpe. Tulia.
Naam.
Andiko linasema Mungu atafanya nini?
Mwenyezi Mungu Tiro aliyesauliwa, aliyefanya ukahaba, ambaye alifanya ukahaba. Sasa uza maandiko, sikiliza.
Haikusema Tiro. Wewe sikiza kaka.
Tiro ni mji uliofananishwa na uliokuwa unaishi wanadamu.
Andiko nani? Ngoja.
Tulia, sasa umeuliza swali nikujibu.
Kaka, ngoja. Ngoja kaka.
Ukiuliza swali nipatie muda nikujibu kulingana na swali uliloliuliza.
Sikiza. Sikiza, hujaelewa swali utajibu nini?
Na kujibu hivi.
Sikiza, ngoja niulize swali ujibu.
Sikiliza nikujibu.
Sikiza.
Wacha nikujibu.
Kaka.
Usikie kama nimejibu au sikujibu. Mbona unipe muda wa kujibu?
Kaka, ajibu.
Nipe muda nijibu.
Jibu.
Usiniingilie.
Haya, jibu.
Naisoma mwenyewe hii Biblia.
Soma mpe.
Yaani Biblia imekuwa moto mpaka ameongeza nyingine ya pili, utazifungua sasa. Na bado haya.
Naisoma mwenyewe, sikiliza nikusomee kwa sababu huna ufahamu.
Nifahamishe.
Na nipe muda, usiniingilie.
Bado kuna kijembe chengine chaja.
Tunaanza aya ambayo ulikuwa umepita 23 aya 7. Mimi nitaanza 17, nitaanza aya 10 ya 15.
17.
Inasema hivi, maandiko ya Mungu yanasema, nitaanza 14: pigeni yowe enyi merikebu za Tarshishi, maana ngome yenu imefanywa ukiwa. Aya 15, basi itakuwa katika siku ile Tiro utasauliwa miaka 70. Tiro utasauliwa miaka 70 kadiri ya siku za mfalme mmoja, hata mwisho wa miaka 70. Tiro utakuwa kama vile ulivyo wimbo wa kahaba. 16, twaa kinubi, tembea mjini, ewe kahaba. Kwa hiyo Mungu anazungumzia ewe kahaba, sio kwamba Mwenyezi Mungu ni kahaba na anafanya ukahaba. Ewe kahaba uliyesahauliwa, piga vizuri, imba nyimbo nyingi upate kukumbukwa tena. Hasa aya 17 inaunganisha, inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70. Bwana sasa ataizuru nchi ya Tiro. Kuna koma, uelewe, si kuendelea tu na uelewe.
Mpaka koma kaja. Mimi nakungojea.
Ipo imetulia. Hasa kuna sentensi inaunganisha inaendelea, naye atarudi apate ujira wake, koma, atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Atafanya nini?
Sasa huyu sio Mwenyezi Mungu atakayefanya ukahaba.
Ngoja, ngoja.
Wewe unaelewa vibaya andiko.
Kaka, wewe kaka, kaka ngoja.
Ni Tiro Mwenyezi Mungu, unaelewa vibaya maandiko.
Kaka, wewe kaka. Kaka, kaka.
Tiro aliyesauliwa ambaye ni kahaba, ambaye anafanya ukahaba, Mwenyezi Mungu atakuja amlipe ujira, amlipe.
Kaka. Kaka.
Anayelipa mwenye anayelipa si binadamu, amlipe Mwenyezi Mungu, ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, amlipe binadamu.
Kaka. Kaka.
Ni Mungu aliyeumbwa na ni Mungu amlipe binadamu.
Wewe kaka. Kaka, kaka. Kaka.
Situlia, tulia, nijielezee, tulia.
Kaka, ngoja, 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 ngoja. Wacha propaganda wewe.
Sasa anayefanya ujira, anayefanya ukahaba, sio kwamba ni Mwenyezi Mungu, ni Tiro analipa ujira wake aliyoufanya ule ukahaba. Mwenyezi Mungu ndiye alipaye mambo yote katika ulimwengu, sio binadamu. Ndio maana nakwambia unasoma maandiko pasi na kuelewa, ukielewa utabatizika.
Kaka, wewe kaka, kaka. Kaka. Unapiga kelele nyingi ya nini sasa? Umemaliza kuongea? Ushamaliza? Mwalimu.
Niko baba.
Yakobo 1:19.
Naomba mic.
Alafu nimpatie mwalimu wangu. Yakobo 1:19, maliza hilo andiko, nimpe mic mwalimu. Mwalimu pia naye anataka ameomba mic kidogo. Kwa sababu ameona huyu bwana ni mbishi. Umeulizwa tu andiko linasema Bwana, tukakubaliana Bwana ni Mungu. Kisha tukisoma mbele yasema Bwana ataizuru nchi ya Tiro ambaye ni Mungu, atafanya ukahaba ambaye ni Mungu. Unakataa nini sasa? Soma mwalimu. Yakobo 1:17. Yakobo 1:18, 19 samahani. Sikiza Biblia inakwambia nini? Naona maneno yamekuwa mengi. Nini? Sikiza Biblia inakwambia nini? Alafu mwalimu wangu aje amalizie hapo.
Yakobo ngapi?
Kama ni 1:19, kama ni ushindi, kama ni ushindi mimi nitakuachia, lakini cha msingi watu wa nje waelewe.
Yakobo 1:19.
Soma.
Waraka wa Yakobo 1:19 inasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi,
Sikiza Biblia. Biblia inasema hayo mnajua ndugu zangu wapenzi.
basi
Nyinyi wa Kristo sasa mnaambiwa basi kila mtu
kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
na awe mwepesi wa kusikia. Yaani mwenzako akikwambia tulia, unamsikiza. Kila mtu na awe mwepesi wa kusikia.
bali si mwepesi wa kusema
Bali usiwe mwepesi wa kusema pa, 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 pa. Sio mwepesi wa kusema
wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu Haitendi haki mbele ya Mungu.
wala kukasirika. Kwa maana Haitendi haki mbele za Mungu. Ndio maana wewe umekuja hapo na hasira, ndio maana hutaki kutenda haki. Andiko nimetoa, unaficha haki kwa sababu una hasira. Andiko umezungumza vizuri, nilikuuliza Bwana ni nani, ukanijibu ni Mungu. Kisha tukaenda mbele, ataizuru nchi ya Tiro ni nani? Ukasema ni Mungu, tukakubaliana. Atafanya ukahaba. Tulipofika hapo kwa ukahaba, ndio imeleta hii shida yote. Hutaki kukubali kwamba Biblia imemtukana Mungu. Sasa mimi kufikia hapo sitaongea tena, nimekuachia ushindi kikombe. Umeshinda. Kama ni ushindi umeshinda, sawa. Lakini wale wenye akili nje ambao vichwa vyao vimekomaa, vinafanya kazi vizuri, wanaelewa kuwa mimi nimetoa andiko gani na linamaanisha nini. Mwalimu, inshallah Ustadh Abubakar, yuko mwalimu mwingine, walimu ni wengi, hata huyo Sheikh Hassan ni mwalimu huko, lakini nakukaribishia mwalimu Abubakar. Huyu pia naye ana uzoefu katika kazi hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bidawatihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Walimu nyinyi wawili mkae mkijua mnakoelekea ni kubaya zaidi, kwa sababu ukijaribu kumtukana Mungu ujue unajiingiza katika matatizo. Unapotoa andiko unalipima andiko lile, alafu unajaribu kuliswarifu kidogo tu, kisha unatoka. Ukiona hili andiko mahali linapoelekea ni kubaya, unajaribu kubadilisha katika sehemu nyingine, sababu utakwenda utafika mahali mpaka utakuwa ni mwenye unamtukana Mungu pasipo wewe kujua. Siku moja Mtume aliwaambia maswahaba, jaribuni sana kujipima ama kujiepusha juu ya kuwatukana wazazi wenu. Wakaulizana, vipi tutawatukana wazazi wetu bwana? Wakaambiwa, ukiwa unamtukana mzazi wa mtu, basi yule mwenzio atamtukana mzazi wako, ina maana wewe ndio umeregesha matusi kwa mzazi wako. Kwa hiyo pia vile vile unapozungumzia kuhusu mwenzio kuhusiana na mambo ya Mungu, basi angalia, unapima, kwa sababu pindi anapokwenda mpaka mwisho, inapofikia mahali yule mwenzio mnayezungumza naye, yale atakayoyazungumza yatakuwa yanamkera mpaka Mungu, wewe utakuwa umeingia katika jambo lile. Kwa hiyo mjaribu kupima nyinyi walimu wawili wa Kiislamu na wa Kikristo, kwa sababu tusije tukaingizwa sote katika matatizo kama hayo. Lengo na shabaha ni vitabu viwili kati ya Qur'an na kitabu cha Biblia. Ni gani kitabu cha Mwenyezi Mungu? Vitabu hivi vyote viwili vina mwongozo. Vitabu vyote viwili vina mwongozo, ila sasa ni kwamba walioteremshiwa vitabu hivyo ndio watafutwe ni akina nani. Tumeelewana vizuri ya kwamba hivi vitabu vyote vina mwelekezi kumjua Mwenyezi Mungu. Ingawa katika Uislamu sisi tuna taarifa nzito kuhusiana na Biblia ya kwamba ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu kayazungumza, kuna maneno ya manabii walizungumza, na kuna maneno ya watu waliotia mikono yao ndani ya kitabu cha Biblia. Kwa hiyo sisi tunaangalia yale ambayo yanafaa katika maelekezi ama kumjua Mwenyezi Mungu ama kujua njia itakayofanya sisi tuelekee kule kwa Mungu, tusije tukaingia ingia katika maneno ya watu waliojazia jazia ili kuongeza kitabu cha Biblia kionekane kitabu kikubwa, kumbe ndani kuna matusi ambayo hayafai kutumika. Jambo la msingi ni kwamba kati ya Qur'an na Biblia kateremshiwa nani? Ukweli uko wazi ya kwamba Biblia haina mtume mmoja aliyoko ndani ya Biblia. Kweli urongo? Mpe maji.
Kaka, nachozungumza kiko sawa ama nadanganya?
Biblia ilishukishiwa mitume waliotangulia.
Subiri, nimeuliza hivi, ndani ya kitabu cha Biblia kina mitume wengi na vitabu vyao, kweli?
Kina mitume wengi kitabu cha Biblia walioshukishiwa hicho kitabu, hao mitume wengi na wasema.
Ndani, sawa kabisa. Kwa mfano, mpe huyo mwalimu 3:3 kitabu cha Qur'an.
Ndio.
Tunakwenda taratibu vizuri tu. Qur'ani 3:3 baba.
Kabisa mwalimu. Tunabadilisha walimu, huenda ikawa lugha zingiani.
Tutafika katika malengo. Soma.
Bora tufike malengo. Sawa mwalimu.
Naam.
Sura ya 3 Aya ya 3.
Aya yake ya 3.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema uteremsho wa kitabu hiki
Ni kitabu hiki cha kiteremshwa hiki cha Qur'ani. Endelea.
Umetoka. Inasema uteremsho wa kitabu hiki. Inasema 3:3 Qur'an inasema amekuteremshia kitabu kwa haki.
Unasoma ngapi ngapi? Amekuteremshia kitabu hiki kwa haki. Mungu anateremsha kitabu hiki cha Qur'an kwa haki. Na ukitaka kujua kitabu hiki kinatajwa kwa jina, usifunge hapo, fungua Suratul Yasin sura ya 36 aya yake ya 2. Isikize, imetaja kitabu chenyewe kinaitwaje. Soma baba.
36 ya pili.
Aya yake ya pili. Soma.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Nasema naapa kwa Qur'ani, kwa hii Qur'ani.
Unaona Mwenyezi Mungu anamwelezea mtume aliteremshiwa Yasin wal Qur'anil Hakim. Anaapa Mwenyezi Mungu kwa hii Qur'ani iliyoteremshwa ama aliyoiteremsha yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliteremsha kitabu kinaitwa Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo Qur'ani haina shaka. Rudi pale 3:3 nimfahamishe kaka, alafu tuingie katika kitabu cha Biblia. Soma baba.
3:3 kitabu ni cha Qur'ani, anasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake.
Na ndio Kinachosadikisha yaliyokuwa. Rudia.
Inasema kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake.
Ndio
Na aliteremsha Taurati.
Mungu aliteremsha Taurati Na Injili.
na Injili.
Subiri hapo hapo. Kwa hiyo Mungu anatueleza yeye kateremsha kitabu hiki cha Qur'an, kisha kitabu cha Qur'an kinasadikisha vitabu vilivyokuja kabla ya hii Qur'ani, ambayo vilikuja. Kitabu kimoja kinajulikana kama Taurati, kitabu kimoja kinajulikana kama Injili, kuna kitabu kingine kinajulikana kama Zaburi. Qur'ani Mungu anaisema kabisa 80:11 Qur'ani. Hiyo ndio inatafsiria Qur'ani, inatafsiria Qur'ani. Mimi sitaki tafsiri ya Qur'ani, mimi nataka Qur'ani yenyewe ijitaje. Ikajitaja, sikiza tafsiri ya Qur'ani. Sasa mimi tafsiri ndio sitaki, mimi nataka neno Biblia yenyewe ijitaje. Soma mwalimu 80:11, haraka haraka, fanya haraka. Alafu nitolee. Kama hakuna sema hakuna, twende kwa swali lingine.
Hilo ndilo.
Fanya haraka baba, masaa yamekwisha.
80:11 kitabu cha Qur'ani inasema,
Mimi nataka mfano ulioko wazi kaka.
Inasema sivyo? Hakika hii Qur'ani, hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi
Unasikia hii Qur'ani kwanza inaeleza vizuri kabisa. Hii Qur'ani maana yake ni nasaha, ni mawaidha. Sasa mimi sitaki tafsiri yake. Wewe unielewe kaka. Sitaki tafsiri ya neno Qur'ani, yani sitaki tafsiri ya neno Biblia. Mimi nataka Biblia yenyewe. Mpe maiki sasa.
Ijitaje hii Biblia
Na utoe katika Qur'ani. Ukitoa katika Qur'ani, maana yake Biblia sio kitabu cha Mungu. Toa katika Biblia yenyewe.
Sasa nipe muda nijielezee, usiniingilie.
Haya, nimekupa kabisa
ili tuweze kuelewana. Biblia sio nasaba ya Kiswahili. Yaliyo humo ndani ni ule mkusanyiko wa Mwenyezi Mungu Taurati, Zaburi, Injili, ambayo ni neno la Mwenyezi Mungu.
Eh. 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 Okay.
Hiyo kwa lugha iliyotoka nje iliyoshukishiwa inaitwa Biblia.
Eh.
Sasa mimi nakupatia huu mkusanyiko wa maandiko yote yaliyo humu ndani ni ya nani?
Angalia.
Nakupatia andiko, tulia tu.
Sijauliza hivyo.
17:17 Yohana.
Sijauliza hivyo.
Sasa unataka neno Biblia?
Angalia, sijauliza hivyo kaka.
Basi tulia nijibu, kama sivyo wote tusome andiko, kama sivyo seme sivyo.
Kuwa ni kabla hujasoma.
Yohana 17:17 soma.
Unasoma nini kwanza? Unasoma kuhusu nini? Ngoja,
Sasa mimi nataka nisome andiko, unajua tatizo ni kule ni
inahusiana na nini? Hapa hapa. Yaani umefikiria ni vile hapa ndio umefika. Hapa ndio umefika kabisa.
Yaani
Yaani wewe unitolea.
hapa unaweza wafundisha walimu ambao hawataki kuelewa.
Nauliza hivi, mimi nimetoa aya kwa Qur'ani, inajitaja Qur'ani, nikatoa tafsiri ya maana Qur'ani. Wewe unatoa nini?
Sasa wewe unataka kile unachotaka, si ndio?
Nataka nini mimi?
Sasa umeniuliza swali.
Nataka nini?
Nikitaka nisome andiko unaongea hili na hili. Lazima usikilize wewe ama ni sahihi nisikilize mimi?
Mimi sina tatizo kaka. Yaani mimi nimekwambia nataka nini?
17:17 Yohana.
Aya, soma, itaje Biblia.
Neno la Mwenyezi Mungu ambayo ndio hiyo. Soma.
Mimi sitaki neno, mimi nataka Biblia. Wewe ni mgonjwa kaka.
Na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Kaka wewe mwisho. Yaani wewe mwisho. Mimi sitaki neno, hata Qur'ani pia neno. Mimi sina tatizo na neno. Mimi nataka Biblia. Wewe unanipatia maana yake. Alafu ukumbuke neno Biblia ni Kiswahili kilioko wazi. Hata mtoto mdogo ukimuuliza Biblia unajua, atakwambia yeye ni kitabu cha Mungu. Hata mtoto mdogo ukimuuliza. Sasa mimi nakushangaa wewe ambao hujui maana Biblia. Nakushangaa wewe ambao huelewi.
Mwalimu, wacha tumsomee.
Msome, mimi sina tatizo kaka.
Inasema 17:17 Yohana, tuone kama itajibu.
Ndio.
Inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Ndio.
Kwa hiyo neno hili unaloliona hapa ndiyo kweli.
Maneno ya nani haya?
Hili neno unaloliona alilolisoma huyu hapa Biblia. Hili neno alilolisoma, hakusoma Qur'ani, amesoma Biblia hii hapa, akasema neno lako ndiyo kweli.
Ngoja. Umemaliza?
Kwa sababu neno alilolisoma ni Biblia, si gazeti.
Umemaliza?
Na andiko limesema watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli.
Mimi sijakataa.
Kwa hiyo sisi hii Biblia ni neno la Mungu ambayo ni kweli. Hata wewe ukisema kwamba sio neno la Mungu,
Sijasema hivyo. Angalia, umenielewa?
wasema inatoka wapi?
Umenielewa?
Umetaka andiko Biblia, nikakupatia andiko Yohana 17:17.
Mimi ni imetaja.
Yesu anasema hivi, uwatakase kwa hiyo, kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hakusoma Qur'ani
Kwa hiyo neno la nani?
la Mungu ambayo ndiyo kweli, kwa Biblia, si Qur'ani.
Ndiyo Mimi sijakataa kaka.
Si Qur'ani, Biblia.
Yaani maneno ya Yesu mimi nayakubali.
Ambayo ni hii hapa amesoma, hii mkono hivi, ndiyo kweli.
Kwa hiyo Yesu, angalia. Sawa.
Ni neno la Mungu, ndiyo kweli hiyo Biblia.
Hebu tufundishe watu.
Naam.
Tufundishe watu.
Ehe.
Neno alilozungumza la Yesu alisema neno lako nimewafikishia watu, ambalo neno lako ndio la kweli.
Ndiyo. Ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo Yesu mimi sitaki maana lipi.
Ehe.
Na anasema hivi, kwa hiyo Yesu alifundisha neno la nani?
Ehe. La Mungu.
Ambalo neno la Yesu limetoka katika kitabu gani?
Ehe. Neno la Yesu limetoka ndani ya hiyo Biblia, ambayo ndio hiyo Biblia ndiyo neno la Mungu na ndiyo kweli.
Hapo umemaliza?
Hata si Qur'ani iliyosoma, neno la Mungu ndiyo kweli, ambayo ni hii Biblia hii hapa iliyosomwa, si Qur'ani, ni neno la Mungu na ndiyo kweli na linatakasa.
Sawa. Subiri. Kwa hiyo imetoka, hebu nisikize. Tegesha masikio.
Sasa wahitaji kitu gani tena?
Sikiza. Nisikize. Imetaja neno, imetaja Biblia. Jibu kwa.
Ehe, iliyosoma ni hii Biblia, si Qur'ani.
Sijasema imesomwa. Nimeuliza Imetaja neno ama imetaja Biblia?
Hiyo Biblia ndio hiyo neno. Kwa sababu Biblia sio Kiswahili, si unanielewa?
Nakubadilishia njia. Mimi
Siwezi kubadilisha, huwezi badilisha.
Mimi ndio
Hii Biblia, unanielewa? Hii Biblia ndio hiyo neno tayari.
Aya,
Sasa ukitaka neno lingine ulipate, haiwezekani kwa sababu hii unaisoma ndio hiyo neno tayari. Hiyo Biblia ndio neno.
Aya, sawa.
Wewe unasema Biblia ni nyingine.
Mimi sijakataa.
Hiyo Taurati, hiyo Injili, hiyo Zaburi ni hiyo neno moja ambayo kwa lugha ya Kiebrania ni Biblia, ambayo ni lugha nyingine ambayo sio asilia ya Kiswahili.
Yaani sawa. Mimi
Ndio hiyo neno. Ukisikia neno lako, ukisikia neno la Mungu ni kweli, ni hii Biblia ndio neno linalotakasa la kweli, si Qur'ani.
Sawa.
Amwambia nipatie andiko, neno la Mungu ni kweli, kweli kwenye Qur'ani.
Subiri sasa. Subiri sasa. Subiri sasa. Kwa hiyo Yesu aliposema neno lako ndilo kweli, sawa?
Naam, ni kweli kabisa.
Ni neno la nani?
Hili lililosomwa ni la Mungu.
Hilo neno lina nani?
Hili neno lililosomwa ni la Mungu aliloletea hao watu sasa.
Ambalo umeletewa katika kitabu gani?
Ehe, Biblia ambalo ni Biblia.
Sawa.
Ambayo ndiyo Biblia, ndio neno la Mungu.
Sawa. Sikiza sasa.
Ndio.
Na mimi nimekuambia unitolee kitu gani? Kama unakumbuka.
Umeniambia nikutolee Biblia, na hiyo Biblia ndio nimekutolea ya kuwa neno hiyo Biblia, neno au tafsiri yake ni neno, ni neno kwa lugha ya Kiswahili linaitwa neno la Mungu.
Basi.
Si ndio hiyo ninakupatia ndani ya Biblia.
Basi.
Hiyo Biblia neno lako Mungu ndiyo kweli, tuwatakase.
Tosha. Tosha. Nauliza, kuna neno Biblia ndani ya Biblia? Iko?
Biblia
Nisikize. Kuna neno ndani ya Biblia, kuna neno limeandikwa Biblia ndani ya kitabu cha Biblia.
Cha Biblia.
Iko.
Nakupatia, asoma hapa.
Alex.
Soma hapa juu. Uangalie ni gazeti au ni nini. Soma. Nimekupatia hiyo Biblia yenyewe. Unataka hiyo Biblia iseme Biblia, si ndio?
Sijakuuliza hivyo.
Hutaki gazeti, unataka gazeti?
Angalia, sijakuuliza hivyo.
Ehe.
Nisikize. Unajua usijibu swali kabla kujijua unaulizwa nini.
Aha. Nakuelewa.
Nimeuliza hivi. Nataka neno linaitwa Biblia ndani ya Biblia.
Oh. Ndani ya Biblia.
Je, liko?
Liko.
Liko.
Haya, soma ndani. Utake nje kwa sababu nje ni mbaya. Nakupatia ndani. Soma hapa ndani mwalimu. Shika maiki. Soma hapa ndani. Hutaki nje. Hii ni Biblia, huku ni nje, huku ni ndani. Soma.
Imeanza moja moja. Mwanzo.
Moja moja, mwanzo. Mwanzo, tunaanzia mwanzo. Tuanze mwanzo. Kitabu cha mwanzo.
Mimi ananisomea ganda, mimi sitaki ganda lake.
Biblia, kwani Biblia inaanzia wapi? Mwalimu.
Mwalimu, tumuonee huruma. Kwa sababu gani?
Mwalimu.
Tumuonee huruma kwa sababu hilo andiko kwanza hakuna na mpango wa kupatikana pia haupo. Swali linakuja. Swali linakuja. Yesu alipewa injili ngapi? Mpe.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Umeuliza Biblia nataka isomwe, unasema Injili. Umemaliza, umeelewa?
Hata hiyo nimeacha hiyo.
Umeelewa, sawa, kwa sababu umejua Biblia ipo.
Hiyo nimeacha.
Umeacha kwa sababu umeelewa. Twende sasa.
Nasema hivi.
Naam.
Yesu alipewa injili ngapi?
Wewe unajua ni ngapi?
Mpe huyo.
Ndio.
3:3 Qur'ani, rudia.
Hapa kuna mgonjwa tena mahututi.
Huyu ni mtoto kabisa. Mwaniletea huyu. Mimi nataka yule mkubwa wako.
Asema na ninakutoa jasho.
Mimi namtaka mkubwa wake, kumbe huyu ni taabani Sheikh.
Kaingia mitini.
Huyu ni mtoto sana.
Wewe ndo akasome.
Class 3.
Inasema
Mimi nataka university. Soma baba 3:3 Qur'ani.
amekuteremshia kitabu kwa haki.
Ndio.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa yani kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake.
Ndio.
Na aliteremsha Taurati Injili.
na Mpe. Sisi tunaambiwa kitabu kiliteremshwa ngapi cha Injili?
Taurati moja Injili
na kitabu ngapi Injili?
Ya pili. Hapo ni moja hii.
Sawa. Kwa hiyo Injili sisi tunaamini Yesu aliteremshiwa ngapi?
Moja.
Nakuuliza wewe sasa.
Injili ziko ngapi?
Injili ni moja aliyopewa Yesu.
Moja. Aya, mpatie huyo. Fungua katika kitabu cha Biblia, injili ya kwanza ngapi hiyo?
Tunaanza na Mathayo.
Sasa unaona, sasa unaingia kwenye mkenge bila kujua kaka.
Anaanza kucheka.
Hatari kwa usalama.
Haya mwalimu,
Anza Mathayo.
Mathayo inasema Injili kama alivyoiandika Mathayo mtakatifu.
Aya, mpe injili ya ngapi hiyo?
Na kujibu hivi, unaniuliza ni injili ya ngapi? Na swali la kwanza umuuliza Yesu alipo injili ngapi? Akwambia ni moja. Sasa umeuliza ni injili ya ngapi? Ni moja.
Ni moja.
Kwa nini sasa? Kwa sababu hii.
Sijauliza.
Tulia, ni moja.
Sijauliza kwa nini. Mimi sijauliza kwa nini. Nimeuliza tu Yesu kapewa injili ngapi? Tukapata kwa Qur'an Yesu kapewa injili moja. Ndani ya Biblia tunapata Mathayo kama alivyoandika injili ya Bwana Yesu, anaitwa Mathayo. Sawa. Twende injili ya pili, Luka.
Injili kama alivyoiandika Marko mtakatifu.
Mpatie. Kumbe injili ya pili imeandikwa na nani?
Haijaandikwa injili ya pili, wewe ndo unasema injili ya pili. Haijaandikwa injili ya pili, wewe ndo unatia injili ya pili. Hapa imeandikwa injili kama alivyoandika Mathayo. Ukaenda nyingine injili kama alivyoandika Luka, si ndio?
Marko.
Oh, Marko. Hasa wewe unasema injili ya pili na haijaandikwa,
Haijaandikwa ya pili, ila sasa
ila imeandikwa hivi: walioiandika kama alivyoiandika Yesu alikuwa injili moja, waandikaji ni wengi. Hiyo ndio tatizo lenu, hamuelewi.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ukisikia injili kama alivyoiandika Mathayo, Mathayo ni mwanafunzi wa Yesu na ni mwandikaji wa habari kuu ya injili.
Oh.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo hawa walioandika hawa Mathayo, Marko, Luka, Yohana, hawa wote walikuwa wanaandika injili ya nani?
Naam. Ndio. Ndio. Marko, naam. Ndio. Injili hiyo moja tu ya Bwana Yesu akiwa anaiandika.
Ya Yesu.
Ndio, moja tu.
Oh, kwa hiyo walikuwa wanasikia wanaandika.
Ndio.
Kweli? Hayo maneno yako kweli wewe?
Haya ni maandishi ambayo waliandika na hawa walifundishwa na Yesu, kwa sababu ni wanafunzi wa Yesu.
Aha. Kwa hiyo hawa walioandika walifundishwa na Yesu, ndio wakafanyeje?
Ehe, wakaandika.
Kweli hayo maneno?
Ni kweli?
Mpe huyo.
Ndio.
Luka 1:1. Nakwambia unajiingiza kwenye mtihani.
Kizaazaa kimeanza sasa.
Mtihani mkubwa.
Mwalimu.
Soma baba.
Hii ni Pentagon. Ai.
Namfundisha tu kaka, akirudi kesho aje na mpya mpya.
Inasema Luka 1:1, kwa kuwa watu wengi wametia mikono
Kwanza si wale ambao unawajua, hawa ni watu wengi sana.
kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotokea katikati, yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia,
Kumbe kuna watu sikiza wewe kaka, sio Luka alikuwa anamsikia Yesu ndo anaandika. Alikuwa anasikia hadithi za watu walimweleza. Endelea.
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na
Wewe soma kaka. Kaka, unajua mimi nampata na maneno yake, mimi siwezi kwenda kombokombo na
Unajua mwalimu, ili andiko lako yani limemtoa
Msoma.
huyu anasema Yesu wanafunzi wake walimsikia akiandika. Hapa tunakuta Injili inaandikwa na watu ambao wamehadithiwa na watu wengine kabisa.
Story kabisa. Soma baba sasa. Asikie, alafu anaambia huyu Luka alikuwa anamsikia nani ndio anaandika.
Hii balaa inasema kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
Ndio.
na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ndio.
Nimeona
Nimeona vyema na mimi nami Luka,
vyema mimi nami, kwa kuwa Nimejitafutia.
Wewe si kutafuta, alikuwa anamsikia Yesu hapo.
Anasema kwa kuwa nimejitafutia usahihi.
Kwa kuwa na mimi nimetafuta tafuta, sio kusikia sikia. Kaka, wewe kijana vipi bana? Huyu Luka alikuwa anatafuta, sio kusikia kwa Yesu. Kaka, wewe vipi kijana?
Hii injili haikutoka kwa Yesu.
Soma, maliza kwanza asikie.
Luka anasema kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia
kukuandikia kwa taratibu
Theofilo mtukufu.
mtukufu. Haya, mpe. Umesikia? Lakini huyo
Naam,
amesema hakusikia kwa Yesu, bali alikuwa anafanyeje?
wewe mwalimu unataka uende shule mwana.
Wewe ndio uende shule wewe.
Uende shule kwa sababu ukisoma Biblia pasi na kuelewa utapotosha watu kweli. Kwa maana unaongea na mimi baba tunacheka kwa sababu wala hautunitikisi kabisa. Sikiliza hivi sasa.
Haya, nakusikiliza.
Injili iliposhuka kulikuwa na vitabu vilivyotangulia kabla Injili, ikiwemo Taurati, ikiwemo Zaburi, naelewa, na vitabu vinginevyo vya manabii.
Ndio.
Kwa hiyo huyu Luka alipokuwa anasema alisikia naye na kuanza kuchunguza chunguza taratibu mambo hayo, naye kuweza kuandika. Unaelewa? Alianza kuchunguza kwa sababu gani? Na hii aya inaelezea habari ya Injili tofauti na ya Yesu, au ni kwamba Paulo au ni kwamba Luka alifanya kuyasikia haya mambo ya Injili? Luka alikuwa ni msomi na alikuwa akisoma habari za kwamba, anaeleza habari za kwamba kuna Masihi atakayekuja, kwa sababu kulikuwa na manabii waliotangulia. Sasa mambo haya, kuna watu waliokuwa wapo wanamsikiliza nabii, anamsikiliza Luka mwanafunzi wa Yesu, akawaelezea kwamba nami yani lazimu nianze kuchunguza zaidi. Kuna kule kuandika na kuchunguza habari za mambo ya Mungu ya kweli wayajue hawa watu. Akiandika anaanza kuwaelezea, sio kwamba anaandika injili nyingine tofauti au anaandika mambo yake aliyoyabunisha, la hasha. Alikuwa akielezea kwamba mimi siandiki kwa matamanio yangu, lakini nami yani ni lazimu ya kwamba nianze kuchunguza. Akasoma, akachukua mifano bora kwa mitume wa Mungu waliotangulia na manabii wa Mwenyezi wa Mungu waliotangulia, anaye akaweza kuandika. Lakini haya mambo ya injili sasa, kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, akawahubiria akawafundisha.
Haya, sawa sawa sawa.
Sasa wewe unasoma maandiko bila ufahamu, utatatiza watu hapa
Hebu nisikize, yaani kila kitu mimi nimerekodi kwa kichwa.
sana tu.
Kwanza wewe ulisema zile injili nne za Bwana Yesu zilizoandikwa, walikuwa wanamsikia Yesu akizungumza na wao wanafanyeje? Walikuwa, kwa sababu walikuwa waandishi wa Yesu, walikuwa wanafanyeje?
Wanasikiliza.
Wanasikiliza, alafu wanafanyeje?
Kati ya hao wanne peke yake walikuwa wanasikiliza, nao wanaandika.
Alafu wanafanyeje?
Wakimfuata Yesu, kuna hiki kinatendeka, wanaandika muujiza umetendeka.
Sawa kabisa.
Ndio
Tumempata hapa Luka anasema mimi nimetafuta
alitafuta tafuta habari za, unanielewa?
habari.
Si habari hii, ni habari za.
Angalia, ili apate kuandika si lazima ametoa mahali. Kwa hiyo pia yeye ametoa mahali kwa sababu alikuwa anatafuta ndio apate kuandika. Sasa
Asikiliza mwalimu. Samani, lakini anahitaji kumjua Mwenyezi Mungu, huanza kutafuta, ndipo Mwenyezi Mungu akampatia wahi au akamsaidia.
Sasa mimi nataka
Tunaelewana? Tunaelewana samani, tunaelewana. Kwa hiyo huyu Paulo naye alitafuta kujua hasa samani, Luka alitafuta kujua hasa mambo na habari za Yesu, ndipo akamfuata Yesu akajua, naye akaandika.
Luka huyu okay. Haya, sawa. Kwa hiyo
Ndio maana ile maana ya kutafuta sio kwamba alisikiliza watu tofauti, Alitafuta kumjua Mungu, naye akaamua kufuata Yesu amfundishe ile Injili. Hasa kuna kutafuta ni kuangalia neno la Mwenyezi, kupenda kuenda na kujua Mwenyezi Mungu anasema nini kupitia kwa Yesu Kristo, ile Injili inasema nini, ndipo akaandika. Sio kwamba alitafuta tafuta mwenyewe akatafuta akatafuta kati ya maneno yake na habari za watu.
Kuna tofauti ya kusikia uandike na kuna tofauti ya kutafuta uandike.
No.
Inshallah Sheikh. Kuna tofauti ya kusikia uandike na kuna tofauti ya kutafuta tafuta uandike. Haya ni mambo mawili tofauti. Ametafuta akaandika, amesikia kwa masikio akaandika. Hiyo ni habari mbili tofauti. Sasa tufanye hivi kaka, kwa sababu muda wetu wa kwenda kusali umefika. Hatuwezi kukaa hapa kuhubiri mpaka usiku tukaacha kipindi cha sala, itakuwa tunamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba samahani kwa mida hii ambayo tumefika hivi sasa, tunaomba twende tukasali kwa sababu imefika wakati wa kutimiliza faradhi ya sala. Tumeelewana vizuri? Ila hatujui kama kesho tutakuwa ama hatutokuwa, hatujui. Mungu ndiye anayejua, na hatuwezi kupanga chochote mpaka tukae tena tupangilie katika mipango yetu. Kwa hiyo inshallah tunaomba tutakupigia simu, tutachukua namba yako ya simu, tutakupigia alafu tutakueleza kama tutakuwa, tutakwambia basi tutakuwa inshallah, alafu tutajadili nini. Kwa hiyo hili jambo wacha tulifanye baada ya kusali salatul maghrib inshallah. Naomba tukomee hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.